Ni sherehe ya kulinda miti duniani mzima leo hii ikiendelea katika mataifa mengi yakisherehekea siku hii kuwa siku muhimu zaidi. Katika kaunti ya Turkana sherehe imezidi kunoga zaidi. Hata hivyo, siku hii imeonekana siku ya kufana zaidi, huku viongozi wakiwaomba wakazi kulinda miti kwani miti ni uhai.
Tunatakana tupande miti kwa maboma zetu. Miti inatusaidia kivuli, miti inatusaidia sana. Na miti ni kitu ya maana kwa mwanadamu. Sisi tunaenda pamoja na miti. Tusimalize miti zetu, maana tukimaliza miti yetu hatutapata mvua. Mi nimeona Neema hapa, utanisamea. Nimeona watu wa misitu hapa, mtanisamea. Unajua sisi wanasiasa lazima tuwaambie ukweli. Mi sijui kama Neema inafanya. Neema iko, lakini kazi ya Neema, Neema amuke. Kwa sababu Neema chafu inachomwa town. Mchana, usiku, hapo town. Watu wa maduka, moshi inawaendea na makastoma. Na tunataka tupate kitu kwa watu wa maduka. Mtu ya duka hawezi lipa pesa na moshi imejaa town. Kila mtu anachoma chafu yake kwa mlango yake. Kila mtu wapi mahali imetengwa ya uchafu. Kama bado tunaenda na Neema, sijui umefika mahali panaitwa Kakuma. Kakuma hii inaitwa mahali juzi ilifunguliwa Kalobeyei. Hatuna miti hata moja. Au wakimbishi wa Kalobeyei hawatafutiwi miti na raia wa Kenya. Wenyewe wanatoka wanaingia kwa misitu yetu na wanakata misitu. Ukienda Kakuma, hiyo ninaambia mpaka watu wa forest. Kwa nini miti inakatwa na nyinyi muko?
Kaunti komishina kwa upande wake aidha amesema kushikana mikono na kulea miti kutaleta mabadiliko ya mazingira kaunti ya Turkana.
Hii inanipa matumaini makubwa sana ya kwamba katika Turkana yetu tuna uwezo mkubwa sana kukuza miti. Kupanda na kukuza kuna tofauti kubwa sana. Kupanda tumepanda, kama vile shule, Bwana Waziri, tumepanda miti na tumeondoka, tumekwenda zetu. Basi ile miti isipokuzwa itanyauka, alafu itakwisha, tutakuwa tumefanya kazi bure. Kukuza inamaanisha mtu kushughulikia, kumwaga maji kwenye ile miti, kuangalia kama miti imeathiriwa na hali yote ile, ili ndiposa miti iweze kukua na kufikia kiwango cha kuwa mti mkubwa na hatimaye miti kujumuisha pamoja na kuwa msitu. Ninapendekeza na kuomba tuweze kulipa hili jambo kipaumbele sana, ili tuweze kujaribu na sisi kujiunga na Wakenya wengine tunapopanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Na ninashukuru kwa sababu serikali ya kaunti ya Turkana ikiongozwa na gavana Napotikan ambaye amemtuma waziri hapa, wako na mipango maalum ambayo inadhamiria kuweza kutekeleza upanzi wa miti na hivyo basi uimarishaji wa misitu. Sisi tutatembea sako na bako nanyi Ili kuhakikisha ya kwamba agizo la rais linatekelezwa. Nawashukuru waheshimiwa wetu ambao wako hapa, kwanza kabisa kwa sababu sisi hatukuwa na nafasi ya kukimbizana na vijana hapa na pale. Huo ni uongozi mwema. Huu si wakati wa kukimbizana hapa na pale. Umesema iko akoro, sasa hatuwezi kukimbia, lakini hata bila akoro tunahitaji amani ili tuweze kufanya kazi yetu. Kenya iko na Mheshimiwa Rais mmoja ambaye aliapishwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Mahakama yaliamua kesi iliyopelekwa kule. Kwa hivyo tuko na Mheshimiwa Rais mmoja ambaye sisi tunamtambua na tunafanya kazi chini ya himaya yake. Hiyo vitu vingine yote ni porojo, na tusije tukaletewa porojo katika Turkana. Tushike serikali iliyoko ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kuimarika.
Kutokana na shughuli za kikazi, aidha gavana hakuweza kufika, lakini hotuba yake ilisomwa na waziri wa mazingira.
It is my pleasure to address you today on this important occasion of the International Day of Forests. Today we celebrate the important role that forests play in our lives and the role of forests in the health and the well-being of people and animals in the planet. The International Day of Forests was established by the United Nations General Assembly way back in 2012 in order to raise awareness of the importance of forests and trees to people, to the planet, and for sustainable economic development. This day is celebrated every 21st of March each year in order to highlight the important role that forests play in our lives and the forest contribution to poverty reduction, environmental sustainability, and to combating climate change and for food security.
Siku kama hii tunakumbuka msitu kama nyumbani kwa wanyama na matunda kwa binadamu. Silas Rubani, Radio Jamii, kioo cha jamii, Turkana, saa 7.